Na kuhusu Amina, akimaliza kazi tuliyompatia.
Kwa sasa Amina anapitia wakati mgumu sana. Kumbuka ni kwamba huku kwa Dennis tayari wameshakwisha kumgundua huyu ni Mr. Deo, yani maana yake ni kwamba huku tayari wameshakwisha kugundua kwamba kama ana ukaribu pamoja na Tom, lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba Tom pia kaweza kumwambia Amina awe anampa masaa 24, yani hadi kufikia jioni, basi hakikisha anamletea taarifa ambazo zinazoendelea. Sasa kitu hiki kinakwenda kusababisha rasmi kwamba pindi ambapo Amina atakapoelekea kule kuweza kuzisaka taarifa aweze kushtukiwa mapema, kwa sababu tayari nia yake imeshakwisha kujulikana kwamba ana uhusiano wa karibu pamoja na Tom, lakini pia Tom ni miongoni mwa watu ambao mwenye mipango tofauti kabisa ya kuweza kuzungukana. Sasa hili kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba kama msemo unavyodai kwamba kunguru, yani vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Sasa hili linaweza likajidhihirisha pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Tina pamoja na rafiki yake Rebecca. Sasa hii ni kwa nini? Kwa sababu akujaribu kuangalia ni kwamba pindi ambapo wanapopanga mipango yao, hii inaweza kusababisha umakini ukaweza kupungua. Wakati mipango yao ikiendelea, ni umakini unaweza kujikuta ukipungua moja kwa moja kuendelea kuwafuatilia, na ikawasaidia waweze kufanikisha lengo lao, kwa sababu tayari huku nyuma ya pazia, hasa kwa upande wa wakubwa ambao ni Tom pamoja na Deo, wameshakwisha kuanza kuzungukana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kiketi ya msingi ni kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusii hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii kwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa nikualike tuweze kupitia uchambuzi kwa kina. Siku zote hapa sisi lugha yetu ni moja tu ambayo huwa ni Deep Movie Review, ambapo hapa huwa tunaangazia uchambuzi kwa kina. Lakini kwa upande wangu binafsi nikupa nafasi pia kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili hususa katika hatua inayofuata. Kwa hivyo tuweze kuanza moja kwa moja. Sasa tumeweza kuona mwanzoni kabisa kwa sasa Kevi aliweza kujitutumua, tunasema kujitutumua kwa Kiswahili cha kawaida, yani kujitoa muhanga pale na kuweza kuzirudisha zile pesa. Kiufupi mama yake na Judy ilikuwa ni mwendo wa aibu tu, kwa hivyo aliona tu aweze kuondoka, na ilikuwa ni moja kati ya njia sahihi ambayo aliweza aone kuitumia aweze kuchukua zile pesa na kuweza kusepa. Sasa kitu ambacho kimeweza kupelekea ama hakika mambo yaweze kuwa noma kinoma noma. Sasa jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi ambalo limelopamba moto ni pamoja na swala zima la huyu ambaye ni babake na Judy. Kumbuka babake na Judy ni miongoni mwa watu ambao kiufupi wana akili sana na maarifa, na anajua sana vitu gani ambavyo hasa vinafaa viweze kufanyika au namna gani ya kuweza kuongea vizuri hasa na mtu. Ameweza kumpanga Kevin na kuonekana kwamba hawakuwa na nia mbaya. Yani kiufupi, kwa upande wangu binafsi amenikosha sana jinsi alivyomuelezea. Kiufupi imekuwa ni maneno ambayo yanaeleweka, kwa sababu kamuelezea kwamba kwa kuwa walipata taarifa za kwamba mke wake pia anahusika kwenye swala zima la Tom, hivyo ndio maana wakaona waweze kuweka umakini. Hii ikimaanisha wazi kwamba pia Kevi kwa maneno hayo lazima apate amani. Sasa akawa ametoka pale, maanake rasmi wameweza kusema kwamba uamuzi wa mwisho ni kwamba wanamwachia Selina ndiye aweze kuamua, lakini ameweza kuahidi na kutoa onyo kama ikitokea basi akamfanyia yale ambayo yaliyotokea hasa kwa upande mzima wa kile kilichomkuta Selina pindi yupo na Tom, basi yeye mwenyewe babake na Judy atakwenda kumuua kwa mikono yake miwili. Kwa hivyo ni miongoni mwa kitu ambacho ametoa kama precaution, yani angalizo kama ikitokea lolote lile likajiri. Kwa hivyo mambo ndivyo yanavyokwenda, kitu ambacho ni kizuri kabisa, tofauti na mamake ambaye binafsi hata baadaye anaonekana kabisa hayuko sawa, kwa sababu hajategemea kitu hicho na binafsi hajapendezwa na swala hilo. Ndio maana alikuwa akijaribu kuhoji, kuuliza zaidi kwamba vipi kuhusu mtoto wetu Judy? Vipi kuhusu mtoto wetu Judy? Kiukweli ni kwamba Judy binafsi kwa upande wake sio mtu wa kushinikiza sana na hana muda sana na hayo mambo. Kama mambo ya mwanamke atapata mwingine. Kwa hivyo akili zake pia amefuata akili za babake. Babake pia ni mtu ambaye kiufupi tunaweza tukasema kwamba hana mambo mengi, na ndio maana kujaribu kuangalia kwa namna mambo jinsi alivyokuwa na kwenda, aliamua aweze kumsikilizia tu na kuweza kuona kwamba hadi pale pindi ambapo mambo yatakapokuwa sawa, basi waache waweze kuwa na amani, kila mtu afanye mambo yake kulingana kuweza kupata furaha, wasiweze kuwashinikiza tu. Sasa tutoke huko tuje katika segment nyingine, ni katika ile sini nyingine, sini ambayo katika hatua iliyopita iliishia, yani hatukuona ya kipi hasa ambacho kilichojili hasa kwa upande mzima wa Nelly.
Sasa Nelly ya kiukweli ya taarifa ambazo amezipata kuhusiana na Frank kuweza kumuoa Maya ni kitu ambacho kiufupi kimeweza kumpa stress sana na mawazo. Yani kajikuta anawaza sana mbali zaidi, yani kaishiwa nguvu, hata alipotoka getini pale kajikuta kidondoka chini moja kwa moja kwa sababu hajui nini hasa la kufanya kutokana na mazingira ambayo yaliyojiri. Yani kiufupi imekuwa ni balaa kinoma noma. Sasa itakuwaje? Hilo ndo swali kubwa ambalo tunajiuliza na mambo mengi ambayo yanayoendelea kwamba je, nini hasa kitakachojiri, kwa sababu ukijaribu kuangalia wakati pia hayo yakijiri kwamba Maya alijifikiria sana na kuweza kupitisha rasmi jina la Frenki kwamba ndiye ambaye anamuona kama mtu pekee ambaye anaweza akachukua nafasi ya Nelly. Lakini hayo yote yanajiri, lakini bado sana kwamba swala la mtoto litakuwaje. Kiukweli Frank ni mtu ambaye bado anazuga tu, lakini kiukweli hawezi kukubaliana na hilo. Kama unavyojua wanaume huwa tuna wivu sana. Kumbuka hapo ni bado mapema kabisa, yani hapo manake ni kwamba hiyo mimba bado hata haijakuwa vizuri vizuri sasa, yani mtoto hajazaliwa sasa, afu mwamba wafunge ndoa, alafu je, taarifa zikija zikazuka kwamba hiyo mimba sio ya kwake, jamii itamchukuliaje mwamba Frank? Ni kitu ambacho pia atakuja ukifikiria na kuweza kuona kwamba hapana, hayuko sahihi. Japokuwa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Maya, anafanya vitu tu kwa hasira na nini, kwa kuweza kulipiza kisasi. Sasa jambo jema ni kwamba kwa kuwa japokuwa ni jambo linaumiza sana, swala zima la huyu ambaye alikuwa ni Pipi kuweza kufariki, basi lingerejesha amani na maumivu mazito kwamba kwa kuwa limejili basi wasameheane. Au binafsi kwa upande wako unaonaje? Jambo ambalo kiufupi kilifikiria linaumiza sana. Sasa Nelly ilibidi amtafute Kevi waweze kujadiliana hapa na pale. Kwa hivyo wameweza kujadiliana na kuweza kuona kwamba kwa sasa wajaribu kuendelea kutokukata tamaa, wapambane na swala zima ambalo kwa sasa limeweza kuwekwa mezani. Ni swala zima la kutengeneza ile ripoti, tunasema ni ripoti ambayo itasaidia proposal report ambayo itasaidia kuweza kuhakikisha wanawekeza katika biashara kama hapo kama alivyomwambia. Sasa lakini pia kwa upande mwingine huku kwa upande wa huyu ambaye ni Tina pamoja na rafiki yake bado wanapanga mipango yao ya kuweza kutoroka, japo bado kuna vizuizi vingi sana. Lakini kwa sasa hivi ambapo kumetokea sintofahamu, yani kutokuelewana, hii inaweza ikasaidia sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia vita ambayo inaendelea hapa ni mbaya sana na ni nzito sana, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wana visasi, na kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa naweza nikasema kwamba hawaelewani moja kwa moja. Kwa hivyo hili ni balaa zito kinoma noma. Basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Kwa leo niseme sina ziada, huu ni uchambuzi kwa kina. Tukutane muda saa mwingine, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kevi kama alivyoshauriwa hapo awali na Nelly kwamba maisha ya unyonge inabidi akatae kabisa.
Yaani kama wakimwaga mboga na yeye anamwaga ugali, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo alifanya uzembe sana kule nyumbani kwa Tina, basi kwa sasa hataki kuweza kuvirudia. Ndio maana anafanya mambo yote kabisa ili kusudi kuweza kuhakikisha hapotezi nafasi yake, kwa sababu kaona ni kwamba huyu mama yake na Judy yeye anafanya kwa lengo la mtoto wake tu, kitu ambacho kiufupi hata kwa jamii zetu sio kizuri na ni kigumu sana kuweza kukitekeleza, kwamba mtoto amemlea nyie nyie, alafu muozesho wamekuwa wakiitana kaka na dada, alafu mwisho wa siku eti waoane, jambo ambalo linakuwa ni zito sana. Na kumbuka kuwa Selina alishakwisha kumkataa Judy na Judy anajua kabisa kwamba alishakataliwa. Sasa Kevi kaona ni vema aweze kuirudisha ile pesa. Sasa mimi nilizani kwamba angeleta hiyo pesa alafu akasema kwamba ameleta kishika uchumba, sijui hiyo ingekuwaje, ila kaamua kutumia busara kabisa kuweza kuachana. Sasa japokuwa babake na Judy anazo hizo updates au taarifa hizo anazo, lakini akaamua moja kwa moja kujifanya kama mkali ili kusudi kuweza kuonyesha hali fulani hivi ya kuweza kumfokea, kitu ambacho ni kazi kweli kweli. Sasa bado vita sasa hapa inakwenda kuanza kweli kweli, na ni hapa nakwambia huyu mama yake na Judy pia ni mtu ambaye kiufupi sio mnyonge sana. Kwa hivyo pia hapa vita inakwenda kuanza moja kwa moja. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama mara yako kwanza kufika hapa, nikusii usisite au usiondoke bila kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina tukiangazia vitu vingi kweli kweli ambavyo vimejiri katika hatua hii, lakini pia kitu cha msingi na pointi kubwa nikikufahamisha hasa yale ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa mwanzo kabisa, kama tukianza mwanzoni kabisa, lakini pia kuna taarifa mbaya ambazo tumeweza kuzipata, hususan taarifa za Pipi. Pipi ameuawa, amefariki, kitu ambacho kinaumiza sana kinoma noma. Sasa mwanzo kabisa Kevi aliamua kwenda pale. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa pindi ambapo natoa uchambuzi, nilikujuza kwamba nilifahamisha kwamba hii ngoma bado itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo kwa sasa mambo wakati yanaelekea hivi sasa, kwa upande mzima wa Mr. Kevi kaamua aweze kuelekea pale, na wakati ambapo walipo mamake na Judy alipojaribu kuwadokezea zile taarifa kuhusiana na kumfokea na nini hivyo, moja kwa moja akawa ametulizwa na kuweza kupozwa. Lakini sasa tukaelekea kule kwenye taarifa zingine ambapo rasmi tumeweza kujulishwa kwamba Pipi amefariki. Taarifa ambazo ni za huzuni kweli kweli na zinaumiza kinoma, kwa sababu kama ni mwigizaji ambaye amekuwa akiigiza humu na mambo yamekuwa tofauti, lakini sasa hii ni nje kabisa. Ukweli ni kwamba sio kwamba kafariki, hii ni kwa upande wa uigizaji, na hii yote imefanywa ili kusudi kuweza kumuondoa, kwa sababu hatutamuona tena kwenye tamthilia hii. Kwa hivyo kuna namna inabidi waweze kutengeneza sini ambayo itajibu maswali ya watazamaji kwamba mtu fulani yuko wapi, mbona hatumuoni, alielekea wapi, stori yake iliishia wapi. Kwa hivyo moja kwa moja hili ndilo lililojiri, na moja kwa moja amejikuta akiuawa hivyo, na baadaye ndio maana hatujaonyeshwa wakati wameelekea polisi, tumeonyeshwa akiwa amerudi kutoka polisi. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaonyesha wazi kwamba hatutamuona Pipi katika tamthilia hii, labda ile ijayo au yote ile, lakini pia yupo katika tamthilia. Kumbuka katika upande wa management nzima ya Donta TV kumekuwa na tamthilia nyingi sana ambazo zipo, kama kwa sasa kuna First Love season 2 ipo, kuna Boss Lady ipo. Kwa hivyo zote hizo wapo waigizaji wengi sana na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Kwa hivyo Maya pia kwa mfano unaweza kumkuta kule kwenye tamthilia ya First Love, Meli yupo kule. Kwa hivyo mambo ni matamu kweli kweli. Kama ni mtu ambaye umekuwa ukiwafuatilia hawa, basi unaelewa kabisa hasa kwa upande wa tamthilia hii pia tuliweza kuwaona watu wengi sana, kama vile huyu babake na Judy alikuwepo kwenye tamthilia ile ya Ndoa Yangu ambayo alifanya vizuri sana. Lakini pia Linda ambaye alikuwepo kwenye ile movie, lakini pia hii alikuwepo mwanzoni kabisa kwa wale ambao tulianza nao. Mama yake na Tina wa kwanza kabisa alikuwa na roho mbaya kinoma. Binafsi mimi nilikuwa namkubali sana, na bahati mbaya aliweza kupata ajali, kwa hivyo hadi hivi sasa bado hajawa imara kuweza kuhakikisha anarejea kwenye kuigiza. Kwa hivyo tuzidi kumwombea akae sawa. Kama ni mtu ambaye unamfahamu basi nijuze hapo kwenye comment kama unanielewa yupi ambaye ninayemzungumzia. Mama yake na Tina wa kwanza kabisa kipindi tamthilia hii inaanza. Achana na hii, huyu mama aliyepo hapa, kama umejiunga hivi karibuni huwezi kumfahamu, ila kama umeanza kutazama episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya 11 ngapi hapo, basi bila shaka unamjua kabisa mama yake na Tina wa kwanza kabisa yule. Sasa wakati hao wanajiri ni kwamba tuendelee kutazama hasa maisha mapya kabisa kule kwa upande mzima wa nyumbani kwa Kwa Deo, Mr. Deo. Dennis mwenyewe Deo. Umeona? Deo kule kule nyumbani bana, mambo ni mazito na Tom, kwa sababu kwa sasa kila kitu kipo sawa, ambapo Tina anazidi kufanya mipango na mambo yanakwenda mdogo mdogo. Na kwa sasa kitu cha kipekee ni kwamba hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni Amina kashtuka, ni kama kapata taarifa za kwamba kuna kitu kipya ambacho kinazidi kuendelea ambacho kipo nje, kwamba kuna namna ambayo hasa kwa upande mzima wa Tina anafanya mipango. Ndio maana aliona kitu kile amekificha, kwa hivyo ikabidi aanze kufanya utafiti kwa sasa. Lakini pia tumeweza kuona Judy akiongea naye, kuna namna ameongea naye Judy, lakini inamaanisha kwamba mambo yako sawa. Lakini taarifa zingine ni kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe ambaye alikuwa ni Nelly. Nelly bana kwa sasa kachanganyikiwa kabisa, haelewi kabisa. Na kibaya zaidi ni kwamba ameweza kuambiwa na kupewa taarifa kwamba huyu ambaye ni Frenki kwa sasa ndiye mke mtarajiwa. Sasa sijui itakuwaje hapo, ama hakika yani ukikutana na situation kama hii, kiufupi inaumiza sana kwamba mwanamke ulionaye ana mtoto na kuna namna ambavyo akikupa pointi fulani hivi zinakuwa ni ngumu sana kuzidefend kwa sababu ya namna ambavyo wewe mwenyewe ulifanya ulikosea zamani. Kwa hivyo inakuja kuwa ni kazi kweli kweli. Sasa turejee katika upande mzima wa Kevi. Kevi kaamua kwenda na hajamwaga Selina, na Selina hajui chochote kile kwamba Kevi alipewa pesa. Kwa hivyo kaamua kwenda kule kimya kimya kama vile ambavyo mambo hayafahamiki. Basi kaamua kwenda kule kuweza kuwajuza na kupeleka pesa. Kiufupi atawapa hizo pesa na babake na Judy atamfokea sana mamake na Judy. Kwa hivyo mambo lakini yataendelea, japokuwa mamake na Judy hatakubali kuwa mnyonge. Atatangaza vita rasmi kwamba huyu hanijui, sasa mimi ndio mkwe wake. Kwa hivyo hapo kazi ni kubwa kinoma noma. Endelea kuenjoy na kufurahia. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante. Kevi kama alivyoshauriwa hapo awali na Nelly kwamba maisha ya unyonge inabidi akatae kabisa, yaani kama wakimwaga mboga na yeye anamwaga ugali, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo alifanya uzembe sana kule nyumbani kwa Tina, basi kwa sasa hataki kuweza kuvirudia. Ndio maana anafanya mambo yote kabisa ili kusudi kuweza kuhakikisha hapotezi nafasi yake, kwa sababu kaona ni kwamba huyu mama yake na Judy yeye anafanya kwa lengo la mtoto wake tu, kitu ambacho kiufupi hata kwa jamii zetu sio kizuri na ni kigumu sana kuweza kukitekeleza, kwamba mtoto amemlea nyie nyie, alafu muozeshwe wamekuwa wakiitana kaka na dada, alafu mwisho wa siku eti waoane, jambo ambalo linakuwa ni zito sana. Na kumbuka kuwa Selina alishakwisha kumkataa Judy na Judy anajua kabisa kwamba alishakataliwa. Sasa Kevi kaona ni vema aweze kuirudisha ile pesa. Sasa mimi nilizani kwamba angeleta hiyo pesa alafu akasema kwamba ameleta kishika uchumba, sijui hiyo ingekuwaje, ila kaamua kutumia busara kabisa kuweza kuachana. Sasa japokuwa babake na Judy anazo hizo updates au taarifa hizo anazo, lakini akaamua moja kwa moja kujifanya kama mkali ili kusudi kuweza kuonyesha hali fulani hivi ya kuweza kumfokea, kitu ambacho ni kazi kweli kweli. Sasa bado vita sasa hapa inakwenda kuanza kweli kweli, na ni hapa nakwambia huyu mama yake na Judy pia ni mtu ambaye kiufupi sio mnyonge sana. Kwa hivyo pia hapa vita inakwenda kuanza moja kwa moja. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama mara yako kwanza kufika hapa, nikusii usisite au usiondoke bila kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina tukiangazia vitu vingi kweli kweli ambavyo vimejiri katika hatua hii, lakini pia kitu cha msingi na pointi kubwa nikikufahamisha hasa yale ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa mwanzo kabisa, kama tukianza mwanzoni kabisa, lakini pia kuna taarifa mbaya ambazo tumeweza kuzipata, hususan taarifa za Pipi. Pipi ameuawa, amefariki, kitu ambacho kinaumiza sana kinoma noma. Sasa mwanzo kabisa, Kevi aliamua kwenda pale. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa pindi ambapo natoa uchambuzi, nilikujuza kwamba nilifahamisha kwamba hii ngoma bado itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo kwa sasa mambo wakati yanaelekea hivi sasa, kwa upande mzima wa Mr. Kevi kaamua aweze kuelekea pale, na wakati ambapo walipo mamake na Judy alipojaribu kuwadokezea zile taarifa kuhusiana na kumfokea na nini hivyo, moja kwa moja akawa ametulizwa na kuweza kupozwa. Lakini sasa tukaelekea kule kwenye taarifa zingine ambapo rasmi tumeweza kujulishwa kwamba Pipi amefariki.
Taarifa ambazo ni za huzuni kweli kweli na zinaumiza kinoma, kwa sababu kama ni mwigizaji ambaye amekuwa akiigiza humu na mambo yamekuwa tofauti, lakini sasa hii ni nje kabisa. Ukweli ni kwamba sio kwamba kafariki, hii ni kwa upande wa uigizaji, na hii yote imefanywa ili kusudi kuweza kumuondoa, kwa sababu hatutamuona tena kwenye tamthilia hii. Kwa hivyo kuna namna inabidi waweze kutengeneza sini ambayo itajibu maswali ya watazamaji kwamba mtu fulani yuko wapi, mbona hatumuoni, alielekea wapi, stori yake iliishia wapi. Kwa hivyo moja kwa moja hili ndilo lililojiri, na moja kwa moja amejikuta akiuawa hivyo, na baadaye ndio maana hatujaonyeshwa wakati wameelekea polisi, tumeonyeshwa akiwa amerudi kutoka polisi. Kwa hivyo.